Na kumbukumbu ya kuondoshwa katika hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii kwa mwaka 2022. Sasa wanawasili kwa mara nyingine tena katika kwenda kuikata tiketi, kutafuta namna ambavyo wanahitaji uchampioni mwingine wa kihistoria kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Siwazungumzii wengine, nawazungumzia mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania Bara, Dar es Salaam Young Africans. Wanawasili hapa katika bandari ya Zanzibar tayari kwenda kukata utepe kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar. Utafahamu na kukumbuka kwamba ni michuano ambayo mara zote imekuwa na historia kubwa inayojumuisha sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo boti inayowasili ambayo imebeba abiria pamoja na wengine wote wakiwemo kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans kikiwasili hapa katika bandari ya Zanzibar. Na hivi ndivyo ambavyo boti inawasili na kuweza kufunga gati tayari moja kwa moja kuruhusu abiria walioko ndani kuweza kushuka. Tumesafiri kutoka kote tulipotoka, kubwa zaidi ni kuhakikisha tunakuja kukupa kile ambacho kinaendelea, namna ambavyo wanashuka sasa wananchi Dar es Salaam Young Africans na kosi lao ambalo linawaruhusu kuelekea kwenye mchezo huo ama kwenye michezo hiyo ya Kombe la Mapinduzi. Na kama ambavyo unashuhudia hivyo ni namna ambavyo wahudumu wa bandari na wenyewe wahusika wafanyakazi wakijaribu kuweka kila kinalowezekana ili kuhakikisha abiria walioko ndani wanaweza kushuka. Na kama ambavyo nimekuambia kwamba msimu uliopita waliondoshwa kwenye hatua ya nusu fainali na Azam Football Club, Azam ambao waliingia kwenye hatua ya fainali na machampioni waliochukua uchampioni kwa msimu huo kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba walichukua uchampioni huo baada ya kuwafunga Azam Football Club kwa mikwaju ya penati. Harrison na yeye pia akiwa anajumuika na moja ya viongozi wa benchi la ufundi na wenyewe akishuka hapa katika bandari ya Dar es Salaam, hapa katika bandari ya Zanzibar kutokea bandari ya Dar es Salaam kuelekea kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Na yeye pia huyu hapo mwalimu Mrundi Cedric Kaze na yeye pia akirejea akiwasili hapa katika bandari ya Zanzibar. Kumbuka huyu ndio mwalimu aliyeshika msafara aliyesafiri na wachezaji kutoka Dar es Salaam na kuwasili nao hapa visiwani Zanzibar. Tayari kama ambavyo kisha kufika kielekezwa kwamba tunaposhuka tunasimama mahali kama ambavyo unashuhudia hivyo. Juma Ramadhani Mgunda na yeye amewasili hapa. Kumbuka kikosi chake kiliwahi kufika mapema tu. Sasa yeye amekuja tayari peke yake, amesafiri. Anaweza kusema mwalimu amesafiri boti moja pamoja na Dar es Salaam Young Africans. Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene, na yeye pia huyo hapo akisalimiana na watu kuonyesha kwamba njoo huku mwalimu, sisi tunakwenda huku, akielekezwa namna ya kuweza kupita mwalimu Juma Ramadhani Mgunda. Kumbuka kikosi Africans na wenyewe pia akiwa tayari kusha kuwasili mwalimu wa magolikipa Sudi Slim, bila kumsahau nahodha Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto, mlinda mlango Eric Johora na mshambuliaji Crispin Ngushi pamoja na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha vijana. Namshuhudia pale David Bryson, lakini pia vivyo hivyo Clement Mzize pia mshuhudia hapo miongoni mwa wachezaji ambao wamewasili na kikosi, bila kusahau vijana kutoka kikosi cha under 20 ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ambacho kinakuja kushiriki kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi kama ambavyo unashuhudia hivyo tayari kuhakikisha kwamba kwenda kwenye michuano kiujumla. Na hivi ndivyo ambavyo nashuhudia baada ya kuwasili kwenye namna kile ambacho kitokea kwa mazingira ya namna hiyo, na kama ambavyo unashuhudia hivyo vijana hao wakiwa katika ari ya namna moja ama nyingine, namna gani ambavyo wanaenda kwenda kuwakilisha bendera ya wananchi Dar es Salaam Young Africans, bendera ya kijani na njano, na kuipeperusha vyema kuhakikisha wanafanya kila linalowezekana. Pengine inawezekana wanatamani isiishie pale ilipoishia kwa msimu uliomalizika, kwa maana msimu uliopita waliishia kwenye hatua ya nusu fainali. Sasa safari hii wana jukumu hilo la kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwakilisha bendera hiyo kuhakikisha wanakwenda kwenye hatua ya fainali, lakini pia pengine Kuweza kutoa ubingwa huo. Kumbuka Young Africans wamekuja na baadhi ya wachezaji kutoka kikosi cha under 20 na wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi. Yupo Yakuba Sonyi Mbukinabe, naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo, bila kumsahau Lazarus Kambole, na yeye pia miongoni mwa wachezaji ambao wamejiunga na kikosi hiki. Dickson Ambundo na yeye pia mshuhudia hivyo, na yeye pia miongoni mwa wachezaji hao ambao wapo kwenye jeshi la wananchi kuhakikisha wanakwenda kujumuika na wenzao wengine wa timu nyingine mbalimbali kuona ni namna gani ambavyo wanaweza kwenda kushiriki kwenye michuano hii ambayo inajumuisha maadhimisho ya miaka takriban 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sherehe za mapinduzi kwa kipindi cha ama kwa miaka hivi karibuni kuanzia mwaka 2007 zimekuwa na shamra shamra ya aina yake zikijumuisha michuano ya soka ama michuano ya mpira wa miguu ambayo mara nyingi imekuwa ikihusisha timu mbalimbali vikiwemo vigogo kutokea soka la Tanzania kwa maana Simba na Yanga. Simba wenyewe tayari wamekwisha kuwasili, wakati safari hii sasa ni zamu ya kwao Dar es Salaam Young Africans tayari wamekwisha kuwasili, wakati Azam Football Club na wenyewe pia mabingwa wa kihistoria wa kombe hili la Mapinduzi na wenyewe pia tayari wamekwisha kuwasili mapema asubuhi ya leo, na kilichosalia sasa ni kwenda kupeperusha bendera zao, kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kupapatuana na kwenda kupambana katika kile kilichokuwa bora na kizuri kuelekea kwenye michuano hii. Yote kwa yote, kinachosubiriwa ni namna gani ambavyo vijana hawa watakwenda kuonyesha kile ambacho jeshi la wananchi limewatuma chini ya mwalimu Cedric Kaze. Kama ambavyo tulijuzwa kwamba kuna baadhi ya wachezaji hawato kuwepo na wengine hawapo, wakiwemo wakina Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi. Pia miongoni mwa nyota wengine pamoja na Zawadi Mauya, Abdallah Haji Shaibu Ninja ambaye yeye ni nyota wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, amerejea Dar es Salaam Young Africans baada ya kuhudumu kwenye kikosi cha Dodoma Jiji kwa mkopo. Kwa hivyo hapana shaka amerejea kwenye kikosi cha Yanga baada ya muda wake wa mkopo kumalizika kule kwenye kikosi cha Dodoma Jiji Football Club. Na hivi ndivyo ambavyo wanashuhudia. Wakati Zawadi gifted player Zawadi Mauya naye pia huyo hapo. Kumbuka Abdullah Haji Shaibu Ninja ni mchezaji mzaliwa wa Zanzibar. Kwa hivyo hapana shaka anaelewa ni namna gani ambavyo amekuja katika ardhi ya nyumbani, anajua, na huku ndiko ambako kulimtambulisha na mpaka kupewa jezi nambari 23 na jezi ambayo ilikuwa ikitumika na nahodha mwenye mafanikio kwenye kikosi cha Young Africans Nadiri Harubu Ali Upapa, wenyewe wanamuita Cannavaro. Kwa hivyo hapana shaka ana jukumu hilo, lakini Lazarus Kambole na yeye pia kama unavyomshuhudia, Lazarus Kambole ametia kepu namna hii, amerejea baada ya kukumbuka Lazarus Kambole usajili wake kidogo ulikuwa na changamoto ya namna moja ama nyingine wakati anajiunga na Young Africans ya kucheza hata muda kutokana na majeraha, lakini baadaye akaondoshwa akaelekea kule nchini Burundi kama sio Rwanda, na baadaye sasa nafikiri muda wake wa kurejea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, mabingwa wa kihistoria wa ligi ya kandanda Tanzania bara, kikiwa sasa baada ya kutua kikiwa tayari kwa safari, kikiongoza msafara kuelekea kwenye gari ama kikiondoka hapa bandarini Zanzibar kuelekea kwenye gari. Na anayeteta hapo mbele ni mwalimu Cedric Kaze akiwa na mshambuliaji wake Lazarus Kambole, wakiwa wanazungumza kidogo. Hapana shaka ni namna ambavyo wanaelezana namna gani ambavyo wanaweza kujumuisha majukumu yao wote kwa pamoja, mwalimu na mchezaji. Kumbuka mbinu za mwalimu zinasaidiwa, ufanisi wake unatafsiriwa na ubora wa mchezaji. Mchezaji ndiye anayetafsiri kile kilichokuwa bora cha mwalimu. Ubora wa mchezaji unatafsiriwa na ubora wa mwalimu. Kwa hivyo ama ubora wa mwalimu unatafsiri ubora wa mchezaji. Kwa hivyo hapana shaka Lazarus Kambole pamoja na mwalimu wake Cedric Kaze, lakini huyo ni meneja azungumza wachezaji hao Crispin Ngushi, bila kumsahau Eric Johora na bwana wadogo hao kutoka kikosi cha under 20, lakini nahodha Eli Kapitano Bakari Nondo Mwamnyeto, na yeye pia kama ambavyo unamshuhudia Farid Musa Maliki, David Bryson, Clement Mzize, mwalimu Sudi Slim, na yeye pia mwalimu wa golikipa ambaye amewahi kuhudumu katika kikosi cha Mtibwa Sugar, lakini pia vivyo hivyo Zaji gifted player Zawadi Mauya na wenyewe pia kama ambavyo unashuhudia hivyo.
Wakiongozwa na Dickson Ambundo akifuatiwa na nahodha mkuu wa kikosi Bakari Nondo Mwamnyeto, bila kumsahau mlinda mlango Eric Johora na wachezaji wengine wa kikosi cha Under 20. Ndivyo ambavyo wanaondoka hapa katika bandari ya Zanzibar baada ya kutua. Sasa tayari msafara huo wachezaji wa kikosi cha Young Africans wanaondoka sasa hapa bandarini tayari moja kwa moja kuelekea hotelini, pengine tuseme kambini, ambako watakuwa na jukumu moja tu la kuhakikisha wanashiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi effectively. Huyo ni kocha wa magolikipa Sudi Slim ambaye amewahi kuhudumu kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar na yenyewe pia kama ambavyo unashuhudia hivyo. Nyota wengine ni Farid Musa Maliki, huyo ni kocha Said Maulid SMG, winga zamani wa Young Africans, winga machachari Said Maulid Kalukula SMG, na yeye pia kama ambavyo unashuhudia hivyo. Wakati Gifted Player Zawadi Mauya, bila kumsahau Clementino Clement Mzize, na yeye pia miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Young Africans na msafara moja ama nyingine. Zanzibar kumenoga, watu wamebeba ubingwa wao, ngao ya jamii, bila kusahau kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Zanzibar kumenoga. Zanzibar Hafiz Saleh, ngao ya jamii, ubingwa wa kombe la FA na yenyewe pia kama ambavyo unashuhudia hivyo ukiwasili hapa visiwani Zanzibar. Wazanzibari wanakwenda kushuhudia kila kilichokuwa bora cha timu yao. Bana, Zanzibar kumenoga. Mambo sio mazito, wananchi hawana jambo dogo, hawataki kuwasahaulisha watu. Yaani wakikupa kombe la FA wanakukumbusha. Wakikupa kombe la FA watakukumbusha Mwanza, wakikupa ngao watakukumbusha Benjamin Mkapa, wakikupa ubingwa wa ligi kuu ya NBC watakukumbusha kila kilichojiri kwenye mzunguko wa mizunguko miwili ya ligi kuu kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Wanatamani kukukumbusha hivi. Wamekuja na ngao ya jamii wawakumbushe kilichotokea, wamekuja na FA watakukumbusha pengine na mambo ya beauty beauty na mambo mengine ya kule Mwanza, bila kusahau kule Arusha na vitu vingine kama hivyo. Sahau pia na kombe la ligi kuu ya NBC Tanzania bara ambalo watakukumbusha pengine ule msafara wa kihistoria wa ubingwa kutokea pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kuelekea mpaka kule Salamanda ambako sherehe nzima ya ubingwa ilifanyika kule.